And many say they are making back due to what is happening in the country. Now, with no transport services available in many parts of the country today, Kenya was turned into a walking nation. Inconvenient for many, to others it was a massive sacrifice. Mary Mbugua, a 70-year granny, epitomizes the sacrifice some Kenyans went through to come through for their loved ones. KTN's Noah Kipkemboi reports.
Clear roads, some turned into skating and football grounds. The walkways busy. At age 70, Mary Mbugua is determined, walking from Githurai. A walk that is not easy at her age.
Nimetoka Githurai 45, naenda shule ya Kahawa Garrison, naenda kuchukua mtoto. Wazazi waliambiwa waende wachukue watoto. Kukuja asubuhi watoto walikuja, lakini kurudi wameshindwa. Kila mzazi aende achukue mtoto wake. Sasa mimi naenda chukua mjukuu, mama yake alikufa. Sasa mimi ndio niko na hiyo jukumu.
Pole sana mama.
Ni msichana.
Ni msichana? Ako which grade?
Grade 8.
The grandma, who is a mama mboga, says this is not ideal for her.
Grade
Mtoto anakujaga peke yake shule na kurudi jioni anarudi peke yake.
Nyumbani ama imeendaje?
Hakuna gari lolote, hata pikipiki wanaogopa kuja.
Tembea hivi tena?
Nitarudi tena vile nimekuja.
Her health is not at its best.
Pole kwa kukunyesha. Hii.
Okay.
Hiyo ndio inashika mguu. Hata mgongo nimefunga na ile mpira ya hospitali ya kufunga mgongo. Mgongo nayo imeachana nini mbili.
Oh, kwa spinal cord. Daktari alisema aje kuhusu hiyo? So lazima ufunge kila wakati.
Nafunguaga tu wakati naenda lala.
Coupled with high cost of living, Mary says she feels betrayed by her leaders.
Tuliambiwa pesa mfukoni. Sasa pesa inatolewa mfukoni, hatujui zaenda wapi. Sisi nahangaika, unga imepanda, mafuta ndio hayo, tutafanya nini? Lakini tunawangoja 27. Kula ni zetu, sio zao. Tuliwaandika kazi, lakini hawatufanyii kazi, wanatuumiza. Na wajue mahali popote muajiriwa ni mpaka atafutwa, na akifutwa nakubali kwenda nyumbani akalime.
After waiting for half an hour, she was told her granddaughter was released way earlier, and now she starts her journey back home, hoping to find her granddaughter there. A painful walk in a walking nation. Noah Kipkemboi, KTN.
Those are sad images to see. When we talk about the fuel crisis,